Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za kuomboleza ambapo taifa la Kenya linaomboleza kifo cha mchekeshaji ambaye aliweza kujulikana na wengi sana, ambaye anajulikana kama Zachariah Kariuki ama almaarufu kama Mr KK mwenyewe. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Zachariah Kariuki ama KK mwenyewe aliweza kuiaga dunia wakati ambapo alikuwa anapokea matibabu, na wengi walimfahamu Mr KK wakati ambapo alikuwa anamuigiza yule ambaye ni aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya Rigathi Gachagua, na pia content zake ambazo amekuwa akiachilia kwenye mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa anafanya comedy yake. Kutoka Bambika Media 254 tunatuma rambirambi zetu kwa familia, jamaa na marafiki, na pia tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi pale ambapo tunamkumbuka Mr KK. Alikuwa mojawapo ya wachekeshaji hapa nchini Kenya ambao walijulikana sana wakati ambapo walikuwa wanafurahisha Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Ili kumkumbuka, hebu tuweze kutazama.
I don't think that. I expected Dr. William Samoei Ruto to leave me as the acting deputy president, as the acting president, because the previous administration was full of dictatorship.
Mr. Deputy President, we have just started the show. We've just started. You're already attacking the previous government.
But those are facts. I am talking facts. Those are things that happened. We received a demoralized economy, a dilapidated country. And we cannot run away from the facts. And if those people are unhappy with me talking the truth, I think I'm sorry for them, because I'm good. I'm truthful man. I talk the truth, and they must tolerate with me because I'm an honest man, Dr. Ofweneke.
Mr. Deputy President, do you think probably ulichoma during the inauguration?
I did not. I have said this most probably that I was just excited. I did not believe that I was becoming the deputy president of the Republic of Kenya. I could not believe that I was becoming powerful than Fred Matiang'i, Karanja Kibicho, and David Murathe. I could not believe all those things. And in fact, my wife, Pastor Dorcas, woke me at 2 a.m. We prayed for 2 hours. We rehearsed. And then we waited for the alarm to cry so that we can go to bed.